Kubushere.
Mungu akitenda kazi yake. Asante Mungu, sifa ni kwako, utukufu ni kwako kwa sababu ya siku ya leo kuifanya jinsi ilivyo. Wakati mkubwa wako ambaye ni kiongozi uliyempaka mafuta ukamteua katika Uasin Gishu County, ametutembelea leo katika ulimwengu mzima, amechagua hiki kijiji cha Chukura, amechagua kaunti ya Uasin Gishu aweze kututembelea. Asante Baba Askofu, asante kwa kututembelea. Asante, Mungu akubariki, Mungu akuongezee.
Traffic mmejaa hapa sana, ona gari ya nyuma.
Nyasaye Mwana, Nyasaye Roho Mtakatifu. Baba wetu mkuu wa African Israel Nineveh Church amefika mahali hapa Chukura, tumemkaribisha kwa imani. Asante Bwana kutembea naye kwa magari na wageni wetu mpaka umewafikisha. Jina lako na lipewe sifa. Hata bado ana mwendo, Kristo utakuwa kiongozi, utakuwa dereva mkubwa, na askofu anashika kitu ambacho kiliundwa na mkono mwanadamu, utamuongoza. Yesu utamficha katika mavuli mazuri. Mambo ya ibilisi na laana na mambo zao, jina la Yesu utaondoa. Asante Bwana kwa sababu unafaa. Ametufikia, tumemkaribisha. Anaponena umnyime ya ulimi wake, umpatie atokayo mbinguni. Asante Bwana kwa wote watakana askofu wabarikiwe. Mkutano wake kwa ujumla mkononi mwako. Waimbaji watabarikiwa. Wenye wamepiga ngoma na ngengere kushangilia na mbebaji wa bendera wabarikiwe. Yesu, jina lako na litukuzwe. Asante kwa kutuletea Baba. Na ni kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Asante Baba Askofu kuchagua Uasin Gishu County, Moi's Bridge CPO, Chukura Mission Station. Tunakukaribisha nyumbani. Watu wamekesha hapa, wametoa ushuhuda hadi matunda madukani, wakingojea saa 12 tulikuwa tuko kule tukateka nyara.
Na nimewakaribisha kwa moyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mjisikie mko nyumbani. Sisi ni kisiwa cha Chukura, lakini tumekaa karibuni.
Pigia Yesu makofi. Hata Yohana alikuwa kwa kisiwa cha Patmo, lakini sauti ilisikika.
Sisi ni wale ambao Baba Askofu, tangu msisimuko wa hii mambo ya ndugu wetu kugawa mkutano katika hii Moi's Bridge CPO, hii ndio assembly ambayo ilisimama pamoja na mission ya African Israel Nineveh Kidete, na bado imesimama na mission yetu Baba Askofu. Wanajitolea kwa hali na gamu, licha wako wachache, jinsi umesikia mama CPO akisema tuko katika kisiwa, anaangalia ile uchache tuko nao, lakini Baba Askofu ni watu wa kushangaza, ni watu wa miracles. Baba Askofu ni watu 13 na ndio wameweza kusimama na hii kazi ya baraka, watu 13 hadi huu ugeni umefika jinsi ulivyo.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Kwa hivyo nimeona ni changamoto Baba Askofu, na hata mimi wamenipa nguvu kama moderator wao. Nilikuwa na msukosuko kidogo, lakini hata saa hii wakina Chanzu wakipiga simu na waambia hamtoboi, kujeni muone. So hata tumekuwa hapa na kesha, wameogopa kabisa. Hata ngome yenye imepigwa hapa, ushuhuda imetoka saa 10 ya usiku, najua sasa ni masimu zinataka zitembee, wamesituka na ninajua wanalia sana. Mtu wa Mungu sema amen. Kwa hivyo naomba pia zile CPO zingine labda zimeathirika kama mimi pande hii, msikuwe wanyonge, jipeni moyo kwa sababu Mungu anasema yeye ni jemedari, ni mlinzi, atakinga kila mmoja kwa kila ile hali yako ndani, na Bwana apewe sifa. Baba Askofu, hili kanisa liko vile unaliona hivi. Nilikuja hapa kama halina milango wakati ulinituma hapa, na lilikuwa halina madirisha. Hizi gebo zilikuwa bado hazijafunikwa, kuna mapengo ya mabati karibu 9 zilikuwa bado. Baba Askofu, wakati nimekuwa hapa nimemenyana na Wakristo wapendwa wa Chukura watu 13, kanisa liko vile.
Vigelegele kwa Yesu.
Naitwa Moderator John Mavuno, nikiwa mtumishi ama mhuduma wa Mungu mahali hapa, na ninasema nyinyi nyote karibuni na Mungu awabariki.
Asante. Baba Askofu, tuna furaha sana. Kuna wakati tulikuwa Kitale tukaona mambo yale yaliyotokea, lakini kwa sababu ya maombi ambayo umezidi kutuombea viongozi, tuna ushindi mahali pale. So hatutachoka kukusimamishia watu watatu tu ambao wametoka katika kanisa la Bwana wa Malwa. Wamesema kwa vyovyote vile wamesimama na wewe kidete, na hata kuna wengine wako safari. So tunataka tutafanya jukumu wapate mahali pa kushiriki. Nimewaambia wasione kanisa kudumu, hilo halifanyi kitu. Tutaweza kuwa mahali pengine kama Sango, tuko tayari tarehe 3 tumepata kiwanja, tunaenda kununua. Tumeambia Mazimbu eka hiyo permanent, tutaenda kununua kiwanja tarehe 3 Jumapili ijayo. So wale wapendwa wametoka Kitale watatu Kitale, kwa niaba ya county administrator wa Trans Nzoia, simameni, simameni kabisa, hiyo ni furaha. Pigia Yesu makofi.
Jadolo piny nolamone, kara en ma en gi teko, wasungu lamone, kara jadolo wasungu lamone, kara en Mrembe, mrembe, mrembe baba tena, mrembe tena.
En gi teko piny En wuod Nyasaye piny noluonge kare en ema en gi teko.
Kwa jina ni Grace Dange Kitale Town.
Baba Askofu Mkuu na viongozi wote na wote, ninawasalimu katika jina la Bwana. Mjambo? Jambo tena. Jambo na furaha. Nina jambo moja mbili. Jumatatu nililala usiku na nikaona ushuhuda mkubwa kabisa kule Mission, na hii ushuhuda niliona hapo, pande hii ni kichaka, pande hii ni kichaka, na nikaona Waisraeli wamejificha ndani. Kwa hii ushuhuda, kila mtu alikuwa anatoka na kuingia, anatoka na kuingia, na ushuhuda mkubwa alikuwa anaelekea mlima wa Sinai. Harakati ya kusinzia hapo, mimi bado nasema ati hivi tu vile iko hivi, ati mtu anatoroka, mi siwezi toroka. Na mtu mwingine akatoka akaniambia, mama, unajua nini? Askofu mkuu leo ni daktari mkubwa.
Pigia Yesu makofi, vigelegele kwa Yesu.
Sasa nikauliza ye ni daktari anatibu wapi? Tuko na Rifaro, tuko na Kenyatta, ako wapi? Ati huyo amepandishwa cheo, ni daktari mkubwa hivi karibuni.
Makofi kwa Yesu.
Na nikaweza kuamuka. Bwana asifiwe. Na kutoka siku hiyo nilisema, maana mtumishi wa Bwana aliniandikia message akaniambia tarehe 25 na 26 tuko huku, na nikapigia huyu mama usiniwache, na ndiyo tumetoka tumefika.
Pigia Yesu makofi. Asante mzee Musa Musa.
Nimesahau jina, naitwa Julia Ogonyo. Ogonyo mwenyewe ndio huyu.
Bonyo bonyo ndio huyo, pigia Yesu makofi.
Mutegno. Rembe kendo. An Musa.
Yeye ndio Musa.
Kaka an Musa,
Atasema kwa sababu yeye ni Musa, Julius, mimi najua kidogo kidogo.
nikech wachni chando denda.
Maneno inanisumbua.
Nyaka wachni chakre.
Wakati mambo ilianza, mimi ninabaki peke yangu.
An ajadong' kenda. Mano anyisou kawuono.
Hiyo nawaambia siku ya leo.
Ka Joash Nyang'oro ochako wach kacha cha,
Wakati Joash Nyang'oro alianza kule, nilibaki peke yangu.
nadong' kenda. Kata min ot noweya.
Hata mama ya kwangu aliniacha.
Nadong' kenda dala gi Philemon Achonu.
Nilibaki peke yangu.
Ka nadong' kenda nakoni ni dhiuru Ramba an ok adhiyo.
Wakati nilibaki peke yangu niliwaambia endeni kule Ramba, mimi siendi.
Gikawo giluongore ma gibiro gikawo lepa ma giluoko.
Walikuja paka wakachukua mavazi zangu wakaenda wakafua.
Ma gigolo matoka ma gigolo na pesa.
Wakatoa paka gari, hata wananipa transport.
Akone ni Nineve ok awe.
Na nikasema mimi siachi Nineve.
Nikech en kama aneno gi wang'a kapok adhi Nineve.
Ni mahali ambayo niliona kabla sijakuwa.
Kata ruodhi asenene mang'eny to ok anyal wacho nikech gima aneno ong'eyo. Kobiro oda chakruok wachni.
Akikuja kwangu mwanzo wa hii maneno,
Okona wach moro.
aliniambia jambo moja.
Ne wan ji adek gi min oda no.
Tulikuwa watatu pamoja na mama ya kwangu.
Owacho niya, ni to kusegolo gweno.
Alisema hivi, ati mmeshatoa kuku,
Nakadwaro siling 50 mondo amiye.
natafuta shilingi 50 nimpatie.
Okono musegolo no oromou modong' nyithindo dhi ocham.
Amesema hii ambayo mmetoa imetoa, wacha ingine watoto wakule.
Mae ruodha mang'eyo.
Huyu ndio kiongozi wangu natambua.
An jalweny Nason Obonyo Obonyo.
Ndio hiyo jina lake.
Musa, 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 Obonyo Obonyo.
Tumesema tutatembea tukiwa kitu kimoja. Sema amen. Pahali popote tutajali fedha, tutatoa fedha, mwili zetu, mali zetu, mpaka tuone ushindi umepatikana tena katika African Israel Nineveh. Bwana asifiwe. Haleluya. Fanyako mkono hivi, sema amen. Sema tuna ushindi. Karibu senior administrator.
Asante sana. Bwana Yesu na asifiwe. Mkutano wote kwa jumla, Baba Askofu akiwa ndani, makuhani wote, moderators, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kabla sijasema jambo lolote, nimeona ya kwamba baba wetu askofu amefurahi kupitia kwa ujumbe ambao moderator amenena hapa kuhusu hii kanisa, vile mmejenga na vile mmesimama ngangari hapa. Amewapatia mifuko 5 za simiti. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Sio ni baraka? Sio ni baraka? Asante sana, asante sana. Asante sana kwa kazi yenu njema.
Ya kuwa hapa na kuokoa kanisa hili, watu ambao wote wataanza kuja ndani na kuingia hapa na kurudi. Bwana asifiwe.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Mkutano wote kwa jumla, mimi ni Kohani Simeon Kibiso, mteseki wa hapa kutoka Moi's Bridge, na ningali ngumu sababu nilipochukua huyu anapewa uongozi na baba na mama Rebeka, mimi nikiona na macho sitapinduka, pengine waniue basi ndio niwache Israeli, lakini kama mimi bado hukumu mtanizika, na mkinizika mtanizika na sheria hii, hapana ile zikiuzwa. Bwana
Asante, asante sana mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano yote na wageni yetu yote na bishop wetu namsalamia kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena?
Jambo.
Hamjambo? Karibuni.
Amen.
Mimi jina yangu naitwa Ezina Kibisu Koani. Ni hayo tu na Mungu ambarikie.
Asante.
Weka tu vizuri.
Makofi kwake jamani.
Baba Archbishop, moderators, makuhani wenzangu na mkutano kwa jumla, hamjambo? Jambo ya furaha. Mimi nimenyonya, nimeshiba. Amen. Na ninaposimama hivi hivi karibuni nimekuwa city katika uzee na ni kwa ajili ya neno. Amen. Kwa hivyo Baba Archbishop, simama firm
City ni wapi? Unajua kuna city Mombasa, Kisumu.
jinsi Paulo walivyosimama na mitume wengine, hivyo ndio vita unavyovipigana. Bwana apewe sifa. Nimekuwa Nairobi katika uzee na nimenguruma kule kama Yona, na nilinguruma kwa niaba ya kanisa la Israeli nikisema ya kwamba siku za mwisho zikaribu, jitayarishe kumlaki. Amen.
Amen.
Kuhani Zakaria Mido, kiwa kuhani wa mission ya Nineve. Mbarikiwe.
Tupige makohani wetu makofi. Asante sana, asante sana. Basi pia mimi sitaenda kwa mengi, lakini nataka kuwashukuru watu wa Uasin Gishu County pamoja na CPO zote ambazo zinafanya kazi kuhakikishia kwamba vita mmepiga vita na mmeenda na kushinda. Bwana Yesu na asifiwe. Saa hizi waasi hawana chao, hawana mahali wanaenda. Ile imekuwa tu sasa tumeshinda na tumewamaliza. Bwana na asifiwe. Ndiposa mnaona kwamba kongamano yetu ya vijana inaendelea kule na iko watu wamejaa sana kule mission. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka kuwashukuru wale mlipiga vita na mkabaki, mmefanya kazi mzuri, na wale pia wanakuja, wakaribisheni vile mzee amekuja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Wenyewe watajionea tu kupitia kwa ndoto, kupitia kwa kuona, watajua kiongozi ni nani. Bwana na asifiwe. Basi kwa majina ni Right Reverend Michael Henzo nikiwa Senior Administrator.
Nitaweza kuwabariki tu na wimbo mmoja. Vijana mtanisaidia. Karibu sana. Angalia kule umetoka, tena angalia kule unaenda. Kule umetoka ni nini umefanya? Kule unaenda ni nini utafa? Tafakari, tafakari haya maneno, maneno yote tafakari, tena ujiulize, jiulize, tena utafakari, tafakari we, tafakari haya maneno, maneno yote tafakari, tena ujiulize, jiulize, jiulize, tena utafakari, tafakari we, tafakari haya maneno, maneno yote tafakari, tena ujiulize. Kanisani mara ya mwisho ulienda lini? Fungu la kumi mara ya mwisho ulitoa lini we?
Lakini ni kwa hiari. Tafakari maneno yote, jiulize, jiulize na tena utafakari, tafakari we, tafakari haya maneno yote, tafakari tena ujiulize, jiulize, jiulize tena utafakari, tafakari we, tafakari haya maneno yote, tafakari na tena ujiulize. Fungu la kumi ni ufunguo kwa maisha. Ukitoa moja na Mungu anakupa mbili, ukitoa mbili na Mungu anakupa tatu. Tafakari maneno yote, tena ujiulize, jiulize, tena utafakari we, haya maneno yote, na tena ujiulize, jiulize, tena utafakari, tafakari, tafakari haya maneno yote, tafakari na tena ujiulize. Kanisani ni kazi ipi unaifanya? Uongozi upi ambao unaongoza? Mifano zipi ambazo unapeana? Tafakari maneno yote, jiulize na tena utafakari we, tafakari haya maneno yote, tafakari na tena ujiulize.
In front of you is Sarah. I am ready to sing a song titled Count Your Many Blessings. Welcome. When upon life billows you are tempest tossed, when you are discouraged thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Are you ever burdened with the load of care? Does the cross seem heavy you are called to bear? Count your many blessings, every doubt will fly, and you will be singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. When you looked at others with their land and gold, think that Christ has promised you his wealth untold. Count your many blessings, we can never buy. You are reward in heaven or your home on high. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. So amid the conflict, whether great or small, do not be discouraged, God is over all. Count your many blessings, and your will and take, and help and comfort you to your journey's end. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done.
Asante. Asante, mpigie makofi.
Mbele yenu ni Sheila Ongisi, niko na shairi kuhusu Israeli. Israeli, Israeli, uliguza babu nyanya, ukaguza baba mama. Wewe ni Israeli, sasa umeniguza mie. Mlezi mwema Israeli, hongera Israeli ya Ninawi kwa ukuzaji mwema wa kiroho. Israeli ya Ninawi ina mtindo wa kipekee, mipigo ngoma kaanza kapata wa kipekee, mavazi ni kanzu ndefu zimeingia nyingi dini. Hongera Israeli ya Ninawi kwa ukuzaji mwema wa kiroho. Israeli ya Ninawi Ijumaa katambua cha Kristo kifo kumbuka, kwa kusali kanisani. Wengi kaigwa kwa hayo kushiriki makanisani. Hongera Israeli ya Ninawi kwa ukuzaji mwema wa kiroho. Israeli ya Ninawi lina idara mbalimbali na hata za kina mama. Mashinani ni wazee na juu kuhani mkuu. Hongera Israeli ya Ninawi kwa ukuzaji mwema wa kiroho. Nashukuru Israeli, Israeli ya Ninawi imewachonga wengi kiroho, kuwafanya kuwa wema. Hongera Israeli ya Ninawi kwa ukuzaji mwema wa kiroho.
Isiraeli wo, oh Isiraeli wo, Isiraeli wo, Tabora sindire Isiraeli wo, oh Isiraeli wo, Isiraeli wo, oh Isiraeli wo, Isiraeli wo, Tabora sindire Isiraeli Rwanda, Tabora sindire Isiraeli Rwanda. Mwesara iya makubu inziriwe, Aruna singira kani zingerosi, asingira kambi ya iyema, naroreka mu masoro gahasi. Kebesura iya makubuko haniwe, Aruna singira kani zingerosi, asingira kambi ya iyema, naroreka mu masoro gahasi. Oh Isiraeli wo, Isiraeli wo, oh Isiraeli wo, Isiraeli wo, Tabora sindire Isiraeli Rwanda, Tabora sindire Isiraeli Rwanda. Isiraeli wo, Isiraeli wo, oh Isiraeli wo, Isiraeli wo, Tabora sindire Isiraeli Rwanda. Kibara kino chimbiyanga, Kibara kino chimbiyanga, n'abapinzani baengana. Kibara kino kimbiyanga, Kibara kino kimbiyanga, n'abapinzani baengana. Mutaleta iya makubu inziriwe, Aruna singira kane zingerosi, asingira kambi ya iyema, naroreka mu mayoro gahasi. Oh Isiraeli wo, Isiraeli wo, oh Isiraeli wo, Isiraeli wo, Tabora sindire Isiraeli Rwanda, Tabora sindire Isiraeli Rwanda. Kebesura iya makubuko hanigwe, Aruna singira kane zingerosi, asingira kambi ya iyema, naroreka mu mayoro gahasi. Chanzu yaranga bigiwe, Yaungira mwenye ano, okomerezi babasi. Muleta yanga wigiwe, Yaungira mwenye ano, okomerezi babasi. Mweseranga chadiba we, Yaungira mwenye ano, okomerezi babasi. Oh Isiraeli wo, Isiraeli wo, Isiraeli wo, Isiraeli wo, Tabora sindire Isiraeli Rwanda, Tabora sindire Isiraeli Rwanda. Mwesaro yanga inewe, Yaungira ano, okomerezi babasi. Ine yanga chadiba we, Yaungira ano, okomerezi babasi. Oh Isiraeli wo, Isiraeli wo, oh Isiraeli wo, Isiraeli wo, Tabora sindire Isiraeli Rwanda, Tabora sindire Isiraeli Rwanda. Mwesaro yaranga chadiba we, Chadiba yaungira ano mwami, okomerezi babasi.
Asanteni, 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 makofi kwao. Asante sana, asante sana kwa wimbo mzuri. Wanakuja, wanakuja, wanaomba msamaha. Bwana asifiwe.
Askofu, Baba Askofu, nakusalimu katika jina la Yesu. Jambo ya kwenda, jambo ya safari. Mkutano wa Daudi, mkutano wa Mama Rebeka, mkutano wa John Mweresa. Nimesimama hapa kuwapa salamu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjanisalamia. Wengine anapiga makono, Wengine nasema na mdomo, wengine wamenyamaza. Haleluya. Haleluya. Kweli mmekuja kupokea mafuta? Na mbona mnaficha sauti? Bwana pewe sifa. Hebu tingisa mkono yako hivi. Tingisa mkono. Tingisa mkono. Mimi ni kuhani Joseph Asige. Naishi hapa Soi. Isipokuwa tu ni gari ndio inanitatiza. Tulipigia askofu simu akasema amebakisha dakika 5. Na dakika 5 kwa gari ya mtu si rahisi ufike hapa. Haleluya. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipa nafasi, tumeshirikiana pamoja. Mimi nashukuru Mungu sana kwa umati ambayo mmekuja na mpate mafuta ya kupiga vita. Msiwe waoga. Sisi ni wazee na sisi hapana waoga. Mimi ukinichapa nitakutupia kombora la ombi na wewe utaanguka chini. Bwana awabariki sana.
Achenda nofulenje kwanje atuha Kalvari omuonyi abambwa masai kasunduka. Haleluya. Njira msalaba, njira ya msalaba, njira ya msalaba yekuzisanga mwikulu. Kohani wefu mulembe khandi, mulembe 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 chomwana, mulembe bakuhani, mulembe khandi, mulembe bosi. Semeni haleluya. Singeweza kukaa kwa sababu nimesimama naye. Mulembe bosi. Yaani nitakaa namna gani? Nikuchelewa vile moderator nini? Kwani wangu anasema mambo ya magari, lakini yeye haijalishi. Better late than never. Mlembe bosi. Mlembe bosi. Mimi ndio nimesimama Sango, mahali mlisikia vita ilitokea, mahali kuni zilikuwa, mahali moshi ilianzia. Mlembe bosi. Wale ambao walianza hawa, mimi ndio nilikuwa nawafunza. Sasa nikashindwa, kumbe nilikuwa nafunza watu wengine wenye wana kuni tofauti. Mlembe bosi. Mlembe bosi. Lakini sikuogopa, ningali nimesimama. Nina watu, nimefungua Upendo Assembly. Semeni haleluya. Pepeko tu mkono watu wa Upendo.
Pendo Assembly.
Sana, sema jina.
Semeni haleluya. Mimi sina mambo mengi lakini ni mengi. Kwanza ninataka kununua uwanja. Waliniwacha tu uchi. Waliniwacha tu kwa barabara. Nataka ninunue kiwanja ili nijenge kanisa, niishi ndani na African Israel Nineveh Church. Semeni haleluya. Mama CPO Likuyani, Esther Mukasia ama Kalamu Pik. Tosha.
Kalampiga. Esther Mugasia. Tumpigie makofi mazuri jamani. Asante sana. Asante sana, asante sana. Basi Bwana Yesu na asifiwe. Nataka tujitayarishe vizuri sana. Baba wetu askofu anataka kufanya namna gani? Nataka kusimama. Usilale sasa. Usilale sasa. Wacha usingizi. Anataka kufanya namna gani? Kusimama. Nataka tumpe tu makofi matatu mazuri hapa Chukura Mission Station. Mkono wa kwanza, wa pili, tatu. Baba askofu, simama. Asante. Asante.
Nyasaye Dada, Nyasaye Mwana, Nyasaye Roho Mtakatifu. Baba wetu askofu mkuu wa African Israel Nineveh Church amesimama kunena na watoto wake. Falme, utambariki, utampa nguvu. Baba Yesu, kuamuka ulimuona, ametembea barabarani ulimsaidia, ametufikia, mpe yale atasema. Ni kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Makuhani wote ambao mko hapa, moderators pamoja na wachungaji na wazee na wamama na vijana wetu, hamjambo nyote? God is good all the time. Sijaona watoto wako wapi? Mwambie waje hapa.
Asante watoto wote ambao mko nje, karibuni. Baba Askofu amewakaribisha hapa mbele. Jioni mkae hapa mbele. Simameni tu. Kujeni hapa mbele kama kuna mtoto nje.
Kama wamekaa hapa hakuna shida, wale kwa nje mnaenda kati. Kuna nafikiria hamna nafasi. No, kaeni tu. Wale wako nje ndio waje kukaa hapa mbele.
Wale wako nje, kama kuna mtoto yote nje.
Tafuta mahali pa kukaa, kama huna katikati hapa mbele. Wako ndani wote.
Nafikiri wako.
Nyinyi wote ni mashujaa. Tuwezi kusema mtakuwa washujaa kama mmekufa, kwa sababu huwezi kuwa shujaa kama umekufa na hukuwa shujaa. Unakuwa shujaa kwanza ukiwa hai, ndio ukifa wanakuita shujaa. Kwa hiyo neno shujaa halitokani na watu ambao wamekufa kiholela holela, ni watu ambao walikaa wakashinda, ndio wanaitwa shujaa. Na kwa hivyo wacha tu practice kujipa makofi kwa sababu sisi ni mashujaa. Tujipigie makofi.
Kulikuwa na mfanyikazi mmoja ambaye alikuwa anashughulika na kazi na akapotelea kwa kazi, na sasa supervisor wake akamuita, lakini hakuwa anasikia. Akafikiria nitatumia mbinu gani ili huyu mfanyikazi aweze kutambua ninamwita. Akachukua noti ya shilingi 500 akiwa juu akatupa, ikaangukia mfanyikazi mahali alikuwa anafanya. Mfanyikazi akaona, Mungu amenitupia shilingi 500, akachukua bila kuangalia zilitoka wapi, akaweka kwa mfuko. Akaendelea kumwita kwa jina lake, lakini huyu mfanyikazi pia akawa hasikii wala hajishughulishi na kutaka sauti, kusikia sauti. Huyu tajiri wake akachukua 1000 akatupa, akaona zimeongezeka, akafurahia, akachukua akaweka kwa mfuko. Tuanze pia akafikiria nitafanyaje, akaendelea kumwita, hasikii. Akaamua kitu cha kufanya, si ako na 1500, hata kichukua jiwe nikimchapia na ako na pesa za kwenda hospitali. Akachukua mawe akamtwanga kwa kichwa, damu ikaanza kutoka. Akaanza kulia, nani huyo ananipiga? Kaangalia sasa, kaambia nimekuita mara nyingi huoni, nikatuma shilingi 500 ukachukua, nikakutumia 1000 ukachukua. Mbona hukuangalia juu wakati ulikuwa unapokea hizi pesa? Sasa umetwangwa na kamawe, sasa ndio unaangalia. Kamwambia, si uko na pesa? Tumia hizo pesa uende ujitibu. Mara nyingi huwa tunapotelea kwa mambo ya kanisa, kwa mambo ya nyumbani. Wakati Kristo anatubariki, anatupa kuku, anatupa watoto, anafanya tunapanda, tunakuwa na vitu vingi maboma yetu, lakini hatuna shukurani kwa yule ambaye ametoa. Hata hatutaki kujua ni nani ametupa vipawa hivi. Mama sasa ni daktari. Labda hutaki kujua ni nani amekupa. Labda umepata promotion mwaka huu. Labda uko na uhai ambao ungekuwa umekufa, lakini huna haja kujua ni nani alikupa. Mungu amekupa vyote, lakini huko na haja ya kujua ni nani alikupa. Mpaka wakati ile Mungu anaona ni kama umepotelea kwa vitu amekupa, badala ya kuangalia yeye, anakuletea ugonjwa, anakuletea shida kwa nyumba yako, ndio unaanza kukumbuka Mungu, wewe uko wapi? Na anakuambia si ulipata, nilikupa pesa, si ulipata, nilikupa ng'ombe, si ulipata, nilikupa vitu fulani. Sasa hapo anakuambia kwa sababu ulikuwa unajishughulisha, basi tumia vitu ujishughulishe, lakini sasa ugonjwa huu nitawacha ukae kwa nyumba yako. Ni wangapi wetu ambao huwa wanakumbuka ni kwamba ni muhimu kumkumbuka yule ambaye amewapa hata kabla shida haijakuja. Utapata watu wengi ambao wanaomba, wanakuja kuomba kanisani, wanakuja kuomba kwa sababu wako na shida, wanataka shida hiyo ifanye nini? Lakini wakati walikuwa hawana shida, walikuwa wanasema sasa mimi naenda Moi's Bridge, leo ni siku ya Jumapili, lakini biashara huko Bungoma hawezi kushughulika. Lakini sasa wakati biashara itaisha, sasa huna mahali pa kushika, ndio sasa utakumbuka, wacha niende kanisani waniombee biashara yangu ifanye nini, iendelee. Labda wewe ni mtu aina hiyo ambao umekuja hapa. Hukuja kwa sababu umependa, umefurahia yale Mungu aliyokufanyia. Umekuja kwa sababu uko na shida, kwa hiyo unataka uende askofu aombe pamoja nawe ili shida hiyo iishe. Naona niangalia pole pole sana. Unasikiza? Amen. Bwana asifiwe. Hii ni siku muhimu sana yako. This is a private day. It's yours. Ni siku ambayo you cannot share with someone else. We shall go back to the scripture na kuona kwamba ni siku ambayo unapobarikiwa unaweka sengenge kwa maisha yako. Katika Hesabu 6 mstari wa 22 hadi 27, kila wakati huwa nasomea kitabu hicho, tunaona jinsi Mungu alizungumza na Haruni na akamwambia, mimi Haruni sasa badala ya kubariki wana wa Israeli nikiwa mbinguni, ninataka mmoja wao awabariki. Na akachagua Haruni na wanawe na akasema kuanzia sasa Haruni atawabariki. Na unajua kwamba wakati huo Mungu alipotoa nafasi kwa Haruni kubarikia wana wa Israeli, Mungu ndiye alitoa pia maneno ambayo Haruni wanafaa wayaseme wakati wa kubariki. Si mambo ya Haruni, si mambo ya Musa, Bali mambo ya Mungu ambayo alisema wanapobariki waseme mambo haya kwa wana wa Israeli, nami nitawabariki. Kwa hivyo siku ya leo hukuja kukutana na Askofu Mweresa. Mimi ni mwenye dhambi kama wewe. Tumekuja kukutana na mfalme wa wafalme ambaye yeye anaelewa mambo yote. Na katika kitabu hicho tukiona kwamba ni mambo matatu makubwa ambayo Mungu huwa anatenda wakati anapobariki. Na mambo haya matatu yakiandamana nawe kwa siku zote, unajua kwamba bila shaka umebarikiwa. Mtu atusomee Hesabu 6:22 to 27.
Nasoma Hesabu 6:22 to 27. 22. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe, uwaambie, hivi ndivyo mtakavyo wabariki wana wa Israeli. Mtawaambia.
Good. Hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia. Up to that ni plural ama ni singular? Eh?
Ruro.
Mtawaambia, sio?
Yeah.
Kwa hiyo nataka kusikia vile Haruni na wanawe wataambia wana wa Israeli wakati wanabariki wana wa Israeli. Vile Haruni na wanawe wataambia wana wa Israeli wanapobariki wana wa Israeli. That means wakati wanafanya huduma hii kwa niaba ya Mungu, sio?
Yeah.
Kwa sababu Haruni na wanawe watafanya kazi hii kwa niaba ya Mungu. Watawaambia. Hiyo ndio neno la mwisho hapo, sio?
Yeah.
Okay, enda verse 20, 24.
24. Bwana akubarikie na kukulinda.
Amen. Because I'm teaching, let's go there. Watawaambia Bwana akubariki na kukulinda. Ni wengi tena. I want you to see how God interchanges.
Mmoja.
Okay, rudia verse 23.
23. Nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli.
Mtakavyowabarikia wana wa wote pamoja, sio?
Israeli. Yeah.
Verse 24, tunataka kuona atasema wabarikiwe, walindwe au atasemaje? Verse 24.
Bwana akubarikie na kukulinda.
Wangapi sasa hapo?
Moja.
Na unaweza kuona ujanja wa baraka. Mnaweza kuwa wawili au watatu na mmekuja kwa baraka kwa sababu Mungu amewaita, mtabarikiwa. Lakini inapokuja kwa reality, kwa actual baraka, si nyote watatu mtabarikiwa. Bwana akubarikie na kukulinda. Afanye nini? Akubarikie na kukulinda. Now, kukulinda ni ulinzi. Kukubarikia ni kwamba akupe, akubaliane na wewe yale ambayo umehitaji wewe mwenyewe. Mtu ukiuliza kitu na kwambie fanya, sasa amekubariki.
Yes.
Hata ukienda kuuliza baba, baba nataka kuoa, na kwambie mtoto wangu oa. Uende kuambia mama nataka kuwa na nyumba yangu, mama aseme chukua. Si amekubariki? Yaani amekubaliana na mahitaji na matakwa na yale wewe mwenyewe umetaka, kwa vile wewe umeulizia na akakuruhusu ufanye yale ambayo yanapendeza moyo wako. Ndio sasa tunasema umebarikiwa. Huwa tunaomba mema yatendeke kwetu, na yakitendeka tunasema Mungu ametubariki. Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaona kwamba Bwana akubarikie na kukulinda. Two things. Yaani akubaliane na wewe kwa yale wewe mwenyewe umeomba na kuhitaji, na pia baada ya kukubaliana na wewe kwa yale wewe mwenyewe umeomba, tena akupe ulinzi.
Amen.
Amen. Verse 25.
25. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Yaani uso wa Bwana wewe uweze kuuona, yaani uweze kuwa na hakika ya kwamba yeye ndio ametenda, si mganga, si Askofu Mweresa, si mzee Kibisu. Mungu mwenyewe akuangazie nuru Za uso wake. Akishakuangazia na uhakikishe ni yeye, jambo ambalo litafuata ni kwamba yeye mwenyewe atakufadhili. Atakufadhili. Unafadhili mtu ambaye amelemewa. Unapotaka sasa kwenda safari, unapotaka kumlipia mtoto wako karo, karo imekuwa ya hali ya juu. Unapotaka sasa kumalizia vile mmesema hapa na mkauliza mnataka watu wawasaidie, na sasa mkafadhiliwa. Mngekuwa na uwezo mnamalizia. Mkufadhiliwa ni wakati ambapo sasa umesema sasa mimi uwezo wangu umefika hapa, kuanzia hapa mwingine anisaidie. Hapo ndio Mungu anasema anangoja wewe ukubaliane na yeye ya kwamba sasa imetosheka na sasa chukua nafasi. Amen.
Amen.
Uzuri wa baraka huwa nafurahia. Wakati naanza tu kuhubiri, watu wengine usingizi huwa unakuja mzuri sana. Don't bother. Si tumesema watabarikiwa wote, sio? Alafu atakulinda, atakubarikia na kukulinda. Lakini watabarikiwa. Wana wa Israeli watafanya nini? Watabarikiwa. Alafu atakubariki na kukulinda. Atakuangazia uso wa nuru, uso wake na kukufadhili. Verse 26.
6. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Tumeona the verse 25 ni nuru za uso wake, nuru, mwangaza. Sasa hapa akufanya nini?
Akuinulie uso wake.
Akuinulie uso wake. Na number 3, akupe amani. Amen. Amen. Akupe nini? Kwa sababu unapoona uso wake, amekuinulia uso wake, sasa unapata amani ndani ya moyo wako. Endelea.
27. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia.
Na nami nitawabariki. Tumpigie Yesu makofi. Now we can see this text ukisoma unazira mvandi kuli mulumila ukifikiria unaenda kubarikiwa. Na tukinapofika hapo kwa madhabahu ni mtu binafsi. Huletei mtu mwingine sadaka yake. Unabeba yako binafsi. Hata angalia katika Biblia. Au huwezi kuletea mwingine sadaka kwa madhabahu. Wewe mwenyewe utaleta yako kufuatana na vile Mungu amekutendea. Na hapo ndipo tofauti inatokea. Mnaweza kuja kwa ushuhuda, tuliwaona. Mko hapa tunawaona. Lakini tofauti itatokea dakika moja tu wakati wewe mwenyewe, kwa sababu huwezi kubeba. Unless ni kitu cha either cha assembly au ni cha siku. Lakini kama ni wewe mwenyewe kubarikiwa, kila mtu kivyake, hapo ndio kondoo na mbuzi wanakaguliwa. So we can now see ya kwamba the purpose ya kubarikiwa, it's a long thing. It's a historical activity ambayo Mungu mwenyewe amesema atatenda. Now we can deduce that into three main points ambazo Mungu amesema atatenda. Ya kwanza hii hatuwezi kusema mengi sana, lakini now we go to the summary of the three main points. Point number 1, yeye atakupa ulinzi. Once Mungu ameamua anakubariki, anakupa watoto, anakupa mke, anakupa bwana, anakupa nyumba, anakupa kazi. Inayofuata ni kwamba anakuhakikishia atakupa ulinzi. Kwa hivyo hakuna haja ya kwenda kuchukua ligoke kila wakati asubuhi na kuweka kwa ulimi. Yeye atakulinda kutoka kwa maadui kwa sababu anajua amekupa na ni lazima jina lake liinuliwe. Kwa hivyo yeye atakulinda. Na Biblia inasema katika Zaburi 127 ya kwamba hata wale ambao wanajenga nyumba wasipokuwa na ujenzi wa Mungu ndani ya nyumba zile, ujenzi wao ni kazi. Hata wale ambao wanalinda maboma yao wasipokuwa na Mungu katika ulinzi ule, ulinzi wao ni kazi. Unaona kwamba ulinzi ni kazi ya Mungu, si yako. Sasa unapobarikiwa huna wasiwasi. He's taking care of that. You don't have to get worried. So unapopata mafuta na Mungu amekuwekea alama, sasa yeye atakubariki na huyo Mungu atakupa ulinzi. Hata mtu akisema ufanyike namna hii, haitafanyika kwa sababu ulinzi wa Mungu unakutetea.
Amekuwekea seng'enge kwa maadui, kwa majirani, kwa watu ambao wanataka kumaliza. Yeye ulinzi wake ni tosha. Amen. Unapobarikiwa usitoke hapa tena upatikane kwa mganga na umeshapata mafuta, kwa sababu mafuta yale umepata hapa yanatosha. Ni ulinzi wa Mungu. Yeye ndiye anasema atakupa ulinzi. Amen. Yeye atakulinda unapoingia na unapotoka, unapozungumza na unapokaa, unapokula na unapolala, yeye atakupa ulinzi. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi tena. Popote unapotembea ujue kwamba Mungu anakupa ulinzi. Hata watu wakikuja kwa njia ya namna gani, hata ukiona maadui wanakuja kwa grupu, yeye amesema atawarudisha katika njia saba. Kwa hivyo usiogope, usianze kutoroka, weka pale kimya, ukijua mlinzi yuko na anatosha. Ukiwa na Kristo na Mungu upande wako, nani ataweza? Hakuna. Amen. Kwa umekuja kufanya agano la ajabu, agano ambalo si lako peke yako, ni agano ambalo utapeana kwa watoto wako, utapeana kwa wajukuu wako, utapeana kwa vitukuu vyako. Ni agano ambalo vizazi vinne vitasikia raha kwa mambo ambayo unatenda siku ya leo. Kwa hivyo hukuja kucheza. Na kwa hivyo ulipokuja kulala na kukesha hapa, ulikuwa unafungua milango na kuambia Mungu, nione, nataka unipe agano hili, nami nilipokee, na watoto wangu watapokea, na wajukuu wangu watapokea, na watoto wajukuu wangu watapokea. Na Mungu amekuahidia kwamba atakapokubarikia na akikubariki pia ulinzi atatoa. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ulinzi ni tosha. Hapo hatuna chochote tunaweza kutenda, kwa sababu yeye ameahidi atalinda. Yeye ameahidi atakulinda, bora wewe ukubaliane kwamba amekubariki. Na kwa hivyo unapokuwa mbarikiwa, usiwe na wasiwasi, kwa sababu yeye ni mlinzi tosha. Hata wakisema maneno ya yapi, usiogope. Kama yangekuwa maneno yanatoa mtu rangi, mimi ndio ningekuwa number 1. Ningekuja hapo mifupa. Kwa sababu yale wamesema, wamesema. Amen. Bwana asifiwe. Sasa usiogope maadui wanapokuwinda, usiogope maadui wanapokutusi, usiogope wanapokuja na mishale na mambo na mali wanataka kumaliza, hawataweza. Mali yao haitakuweza. Amen. Uchawi wao hautakuweza. Ukorofi wao hautakuweza. Ngome zao hazitakuweza. Kwa sababu Bwana ni mlinzi wako.
Amen.
Amen. Kwa hiyo kama ulikuwa umehofia mambo fulani, wakati huu usimame imara, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayekubariki, na ni huyo Mungu ambaye anasema sasa niwachie maneno ya ulinzi, usiogope. Wewe fanya tu kazi yangu bila wasiwasi, bila kuogopa, bila kuangalia nyuma, bila kukaa chini, bila kuhepa, fanya. Amen. Jambo ambalo pia amekuahidia Mungu huyu katika masomo yale tumesoma, yeye amekuahidi ya kwamba hutafadhaika. Usiwe na wasiwasi wakati mambo yako yanaonekana yanakwama. Wakati unahitaji pesa na karo ya watoto, wakati unataka kumalizia nyumba, wakati hujalipa rent, wewe pana kuwa na wasiwasi. Kubaliana, tulifanya nawe ahadi tulipokuwa Chukura, na ukasema uso wako na nuru ya uso wako utanipa. Kwa hivyo sasa nimekwama hapa Mungu, kuanzia hapo wewe endelea na usahau, utapata mambo yako yameendelea.
Amen.
Hata kuna watu ambao hawakujua watakuwa hapa, wamebebwa free kwa baiskeli. Unajua hiyo ni ufadhili? Au nafikiri ilikuwa tu free? Yule mtu alikuwa anakubeba, unajua alitumia damu yake na wewe umekaa tu pole pole, unajua ni ufadhili bwana. Si ati yeye, si wewe ndio ulikuwa muhimu. Hakutajua.
Kubeba wewe, lakini akaamua kama tunaenda Chukura kwa baraka, kaa hapa nifanye nini? Naye anafanya bidii. Hiyo ilikuwa tu ni ufadhili wa Mungu. Aliona hutaweza na akaona ulikuwa unataka kwenda Chukura, mimi nitafanya. Akafadhili wewe kupitia kwa baiskeli free of charge. Amen. So Mungu, usiwe na wasiwasi anapoamua ya kwamba atakutendea, hata maadui wako wafanye nini, hata wazunguke namna gani, yeye atakuinua na atakufadhili, na utaona watoto wako wanasoma, na utaona makanisa mnataka haya yanafanya. Naona mgazi anaogopa hapa, lakini hakuogopa sana, anasema tu msaidie. Hata msipoenda huko, Mungu akiamua tu ijengwe na nini, itajengwa. Siku moja karibu nidungwe kisu huko Bunyore. Wakati nilisema, mwingine alikuwa anasema mimi nimeuza ng'ombe zangu nikajenga hii kanisa. Nikamwambia hata Mungu anaweza kutumia ng'ombe kujenga. Akasema naita ng'ombe, nikasema sijasema hivyo. Wewe ulisema uliuza ng'ombe zako ukajenga. Mimi nikasema hata Mungu anaweza kutumia ng'ombe kwa nini? Kujenga. Mungu akitaka kukufadhili atakufadhili. Sasa wewe si wewe ndio unafadhili Israeli, Israeli ndio inakufadhili. Amen.
Amen.
Wacha nijaribu sana nafundisha pole pole. Ama mmekasirika? Mimi naenda mbali.
Iko sawa.
Ninaenda mbali lakini mpaka waje tufundishane hapa. Katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 from verse 14 kuendelea. Paulo anazungumzia kuhusu watu ambao walikuwa na shida. Akasema ya kwamba anaona vijana, anaona wasichana, anaona wajane, na akakubali akasema ni heri watu wakae vile alivyo, itakuwa ni bora. Lakini akasema wale ambao hawajiwezi waoe na wale ambao hawajiwezi waolewe. Amen. Kuna mstari ambao anasema hapo, anapoona anaendelea kusema kama wewe umeolewa na mume ambaye hajaamini na huyo mume anakupenda na anataka mkae na yeye, isiwe ni wewe ambaye ni Mwisraeli kutoka.
Amen.
Uache yeye afanye nini? Atoke. Si wewe ambaye umeamini utoke. Paulo amesema kama umeolewa na mtu ambaye anakunywa pombe na mtu ambaye si Mwisraeli na mtu ambaye haamini, si wewe kutoka. Wacha yeye akitaka kutoka na afanye nini? Atoke. Na isiwe ni wewe unatoka kwa sababu umeolewa na mlevi. Hapana, ni yule mwingine ndio amepewa nafasi ya kutoka. Samaria. Na anasema pia, na kama wewe ni bwana na umeoa mke ambaye haamini na yeye anapenda kukaa na wewe, wewe wacha akae, kwa sababu wewe unaamini na mke wako haamini. Isiwe ni wewe umfukuze kwa sababu yeye anatengeneza pombe. Wacha yeye haamini, lakini anakupenda. Naona watu wanaanza kusema sasa, vile wanasemaje? Nazungumzia kuhusu ahadi. Nazungumzia kuhusu ahadi. Maana Paulo anasema mwache yeye akae. Wewe ambaye unaamini na mke wako haamini na anapenda kukaa na wewe, usimfukuze. Uache kwa hiari yake, akitaka kwenda fanya nini? Na si wewe ndio unaenda. Wache yule ambaye haamini ndio afanye nini? Alafu ana qualify, anasema, sababu anasema hivi, kwa sababu watoto ambao mnazaa wanatakasika kupitia kwenu wote, na wewe hasa ambao umeamini. Kwa hivyo unafanya wewe unapozaa na yule ambaye haamini, matokeo yake ni watoto, na wale watoto hawana uchafu wowote, wametakasika. Alafu anauliza, unajuaje kama wewe si yule ambaye utakuja kumkomboa? Mbona umfukuze? Wacha akae. Na akitaka kwenda na fanya nini? Na aende. Na akienda ukaa hivyo hivyo tu. Sasa hiki mimi hata akienda kama ulikuwa na vingine anatengeneza pombe, usioe. Usioe mwingine. Ukitaka urudishe yule anatengeneza pombe. Alafu kuna nabii mmoja ambaye Mungu alimwambia nataka uoe malaya ndio uone vile Waisraeli wanisumbua. Akamwambia wa malaya, akaoa malaya, na huyo mwanaume malaya alimfanyia vituko. Analeta tu watu akiona hivi. Na Mungu akasema nataka uangalie tu na usifanye kitu. Alikuwa nabii mmoja.
Mungu alimwambia oa malaya uone vile nyinyi wana wa Israeli mnanifanya, mmekuwa malaya.
Amina.
Na Hosea akaoa. Hosea akaoa na akaona vituko huyo mke wake anamfanyia, anatoka tu anaingiza mtu mwingine kwa nyumba, na Mungu akamwambia wewe angalia tu, hapana kuwa na hasira, hiyo ndio mnanifanya. Amen. Bwana asifiwe. Unajua majaribio ndio mtihani. Mtu asikwambie yale majaribio yako ni tofauti na mtihani. Ni kitu kimoja. Mimi huwa naambia kwamba ni kama noti, upande mwingine na upande mwingine. Majaribio na mtihani wako yameshikana, ni kitu kimoja. Ukiona ni majaribio, shetani ndiye anakuongoza. Anakuambia hii ni majaribio. Usione ni majaribio. Lazima uchukue majaribio yale na uangalie upande mwingine. Kwa sababu ukiona ni majaribio utashindwa. Lakini ukiona majaribio yale kwa sababu ni mtihani utashinda. Kwa sababu utakuwa unamenyana ushinde, upate alama nzuri, uende darasa lingine. The question is, you cannot go in standard 2 if you have not qualified. Huwezi kwenda primary kama hujapita nursery. Huwezi kwenda secondary kama hujapita primary. Na hutaenda university kabla hujapita secondary. So, majaribio yale unaona ndio mtihani wako. Hutapata mengine mazuri kama hutapita huo mtihani. Sasa tunaona kwamba wakati Paulo aliwaambia hawa, akawaambia kwamba kama mke anaamini anakupenda usimfukuze hata kama anakunywa pombe. Kwa sababu gani? Matokeo yake ya watoto wenu ni watakatifu, wametakaswa, wako safi. Wewe ambao uko hapa, Mungu anataka utakaswe. Na tumeona kipindi cha kwanza ya kwamba yeye Mungu anapokubariki atakupa ulinzi wote. Amesema atampa mtu mmoja ulinzi, yule ambaye amebarikiwa. Kwa hivyo Bwana kama hajabarikiwa na mke amebarikiwa, mke ndiye atapewa ulinzi. Wacha tuangalie sasa kwa bwana na mke. Mmoja ameamini, mwingine hajaamini. Yule ambaye ameamini ndiye anapewa ulinzi. Amen. Ako chini ya ulinzi. Na yule mwingine ako chini ya kivuli cha huyu. Hayuko ndani ya ulinzi wake binafsi, lakini ulinzi wake ni kwa kivuli ya huyu. Huyu ndiye anaweza kukomboa yeye. Amen. Baraka ni wewe mwenyewe kutafuta. So unapokuja kubarikiwa hapa ni wewe personally. You must decide your destiny. Usichukue ati mke wako akibarikiwa ni wewe. Yes, indirectly it is you, but it's not you. Kwa sababu baraka hakuna sehemu inasema you'll share. Baraka ni ya mtu binafsi. Na baraka is what we call secretive. Secretive. It is a secret. Third part ya ulinzi na ufadhili, number 3 ni amani. Semeni amani. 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 Mungu anatuliza wewe hata ukiwa katikati ya wachawi wanangojea ufe na ufi. Mimi waasi wameenda kwa waganga wakachukua matope kwa miguu yangu, wanasema huyu leo atakufa. Hata wakachukua kwa gari, hawawezi. Mpaka wakaanza kusema huyu jamaa ako na majini. Amen. Na nikasema kama majini yangu yananisaidia, ubaya iko wapi? So wanajua niko na majini, na kama yananisaidia, ubaya wangu uko wapi? Imenikinga kwa sababu wanaposhindwa, Mungu anapokupa ulinzi, hata wale wachawi wamekuzunguka wanaanza kusema huyu yake enda hatani. Sasa wanaanza kufikiria, sasa mwenyewe anaanza kutetemeka, tusipojikinga huyu atatumaliza. Na sasa wanajimaliza wenyewe na wewe hujatembea, kwa sababu wanahofia kwamba wewe umetembea mahali parefu, kwa sababu Mungu ndiye amekupa ulinzi. Yaani hata wakijaribu wanashindwa.
Mpaka wataanza kusema wewe ni mganga, wewe umefanya nini? Nasema naona shukuru Mungu. Kama Mungu ndio mganga au wanajua. Si ushukuru, sema ndio, hapana kasirika. Watu wakikuita wewe ni mchawi na wewe unajua si mchawi, sema mimi ni mchawi wa Kristo na unaruka.
Yes.
Eh? Unajua sisi kabisa Waisraeli saa nyingine tunakaa kama wachawi. Umeshakaa mahali tu jifanye wewe si Mwisraeli. Na uone vile wanaruka kwa barabara. Na uangalie tu kila mtu vile anafanya. Unaweza kusema hawa watu hii dini siwezi kwenda nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukitaka kujua mtu amewacha Israeli, huwa nawaambia mungoje mahali yeye yuko na mchukue ushuhuda kabisa. Hata kama mmesikia ameingia kwa kanisa hii ama ameingia kwa nyumba hii au kwa duka mahali, chukueni ushuhuda na mpite, msiende mbali. Muende tena. Hata kama alikuwa ndani utaona anafanyia kodisha, akitaka kodisha amesahau sasa, atakuja kwa mlango, utaona tu anafanya hivi. Sasa kidogo anaingia tu. Bwana asifiwe. Israeli tuko na staili nyingine ya ajabu. Nilikuwa naambia watu ya kwamba sisi ni watu wengi, lakini hakuna mtu anakuja kwa Israeli anafundishwa cheza namna hii, imba namna hii, hapana. Wewe mwenyewe utajaribu, atakukanyaga mpaka wewe mwenyewe utachukua tu line bila kwenda kosi yoyote. Amen. Mungu wa Israeli pia hivyo hivyo ndiye anayefanya kazi. Yeye anakubali kubariki na yeye atakupa mtihani. Huwezi kubarikiwa bila kupita mtihani. Kama utashindwa mtihani huo, atawachilia mpaka wakati utapita. Na nilikuwa nasema huwezi kwenda standard 1 kabla hujapita nursery. Zamani sisi tulikuwa tunafanya mkono namna hii. Isipofika kwa masikio wanasema bado. Nikifika wanasema ametosha kwenda standard 1. Sasa ujue kwamba unapoona majaribio yamekuja kwako, usitafute mtihani mwingine. Majaribio hayo upande mwingine ndio mtihani wako. Na Mungu anatakaje? Anataka ushinde majaribio yale ndio uende darasa lingine. Amen. Sisemi si majaribio yenyewe ni majaribio, lakini ukiegemea ati ni majaribio, shetani atakwambia sasa wewe ona, wewe unaenda Nineve, wewe unapiga ngoma, fulani amepata ng'ombe, wewe hii ushuhuda wako unapiga piga, mbona huna ng'ombe? Na kumbe anakutayarishia mambo yako. Ukiona ni majaribio unaona kusema ize mbetaza magerizo na bandi banora bintu. Naanda ku Israeli wa Nyasaye wa Israeli na ita nora ku bintu kuli bandi banora ta. Amen. Bwana asifiwe. Mungu anapoachilia shetani akujaribu, Mungu amejua ni mtihani. Na Mungu anapokupa mtihani, shetani naye anatumia mtihani huo kujaribu. Atakwambia hiyo utaweza. You will not manage. Ati hii huwezi. Mungu anasema, kwa hiyo unaona kwamba assignment inatoka kwa shetani, tena assignment inatoka kwa Mungu. Mungu akitaka kupromote na akupe kitu utekeleze, shetani anakuja ndani anasema ati hii hutaweza. Ati wewe hii huwezi. Na Mungu naye anakuambia utaweza. Sasa shetani atakuonyesha hutaweza, ndio Mungu asikupe. Na shetani anapokujaribu, na Mungu naye anaachilia ujaribiwe, ushinde, akupe kingine. So hakuna tofauti ya majaribio na mtihani. Majaribio ambayo uko nayo ndio mtihani wako. Na Mungu anataka kuona, je, utashinda? Amen. Kwa hivyo yako si yangu. Yako ni yako na yangu ni yangu. Beba msalaba wako, mimi nibebe msalaba wangu, tukutanie hapo. Ukisema yako na mimi nasikiza. Naona kumbe mahero.
Ni msaza huyo. Wacha akasema. Amen. Sasa unapokuja kanisani, unakuja kanisani kusikia testimony, ushuhuda vile huyu ameshinda majaribio yake. Na wewe utumie yako haya haya na uone kama yule alishinda, bwana mimi nisishinde. Na ukishinda, now you tilt on God's side. Blessings zinakuja. Na ukiwachilia shetani akushinde, basi hutapata, utapewa kitu nasema repeat exercise. Utarudisha darasani kwa sababu huna nafasi ya kwenda, kwa sababu mbele kuna hurdles. So you must now go back to the same class kupita. Huwa anasema unapofanya dhambi safari ya kwanza, hatuiti dhambi, tunasema hujafanya kitu chochote kibaya. Lakini wakati narudia mara ya pili, sasa umejua. Kama ulijua, so ulifanya wakati sasa narudia dhambi gani? Sasa hiyo ndio dhambi. Makosa ni makosa, utayarudia. Na ukirudia makosa hujajifunza kitu. Sema uongo au kweli? Kama unarudia rudia makosa, unakatazwa na unarudia, hujajifunza kitu na huwezi kwenda darasa lingine. Lakini kama umefanya makosa safari ya kwanza na ukatazwe, ilikuwa ni mafunzo, we call it a lesson in English, it's a lesson. It was a lesson. Ulipitia ndani lakini ulikuwa hujui na hujarudia. Kwa hivyo ulipita mtihani. Ora ishongo ya dikira hai. Lakini sasa kama wewe msichana kila wakati unaenda kuchota maji, ukija kijana andukuza. Lakini niandika rukutanga kwa wala ndise kumbola kala hamoti ndise gasi ebe. Kandi bawala ndi afadhali mkana watanye singo eshiongo kubita wokile kola kuni yatanya. Wena mukali morole wonde agingi mazi na unda mwereka. Ugingi mazi ma isiongo ya diki. Na gingi mazi. Wena yoleta oleke ogenda zo. Maji. Na kwa bahati mbaya yule ambaye amebeba maji, mtungi wake mwagika na maji, mtungi pasuke na maji hana. Kama ni kuoa, oa yule ambaye amemwaga maji. Yule amepasua mtungi. Usioe yule ambaye anasindikisha yule mwingine. Sababu yule anafanya kazi, umemuona? Ingawa ni bahati mbaya hajakuja na maji, lakini alifanya kazi, sio? Sasa ukimpa sufuria na haji kumwaga maji tena, jua huyu kuna kaso. Labda ni mapepo. So, ukiwa hapa kwa safari ya Israeli ni mwendo. Na Paulo anasema pale nyuma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 verse 14 ukiendelea, kunafika mahali Paulo anakubali. Anasema kama ingekuwa ni uwezo wake hangependelea kuendelea kuhubiri, angewacha. Lakini anasema anaendelea kwa sababu Kristo amemshika, amemshikilia. Na kama Kristo hangemshikilia, yeye angeenda zake. Na Paulo anasema sasa, kwa sababu Kristo amenishikilia, sina namna, nimefanya kazi, kukimbia nimekimbia, sasa nimepiga vita, ninaona taji. Jambo limebaki upande wangu ni kukaza mwendo. Jameni, tukaze mwendo. Tumpigie Yesu makofi. Jambo limebaki tu ni kukaza mwendo. Na ukikaza mwendo huwezi kuangalia vya huku vya huku. Watu ambao hawakazi mwendo ndio wanaambiwa zingira ya kidogo. Nango tegori. Lakini kama unakaza mwendo hakuna mtu akuambia ngotegori. Ngotegori kide na wewe unakaza mwendo. Bwana asifiwe. Sasa nimekuja kuambia ndugu zangu na mama zangu na watoto wangu ya kwamba huu si wakati wa mchezo, ni wakati wa kukaza mwendo. Na Biblia inasema wewe uangalie ni mahali gani ulitoka ukaanguka. Ukirudi ni lazima urudi pale pale na uendelee. Na waambia kuna tofauti. Wale ambao wameasi hawawezi kuja na kuendelea na sina safari mpaka warudi mahali walioachia. Hii ni tofauti. Na wakirudi pale lazima nafanya nini? Tunakaza. So kuna tofauti. Tofauti. Na nimefurahi wale wametoka Kitale. Mkaze mwendo, msirudi nyuma. Musa. Hey, Kaza mwendo, nakujua wewe ni simba tangu zamani. Tukaze mwendo.
Mwendo.
Maana angalia huku na huku. Sasa huu ni wakati wetu wa kuja kuambia watu wa Chukura na watu ambao wametoka sehemu mbalimbali tukaze mwendo. Na hamjui vile mnanisaidia. Unajua mimi nifanya agano na Mungu, nikipata watu watano nitawacha kazi. Na Mungu akacheka. Sababu unajua wakati masukosuko yalitokea, hata mimi nilijiona mimi labda nimekosa. Labda kipindi changu cha uongozi wa Israeli kimefika. Na Mungu sio niambie wazi wazi. Sasa tulipoenda kwa mlima maji katoka, nikaanza kujiuliza kimefika kweli? Si ni kama Mungu anasema endelea. Na mimi niko na wasiwasi, hii maneno nilipewa nitamalizia barabara niwe kama Musa au nitafikisha wana wa Israeli Kanaani. Sasa kwenda kwa mlima hata hatujasema maombi, maji ndio hiyo inatoka kwa mwamba. Tunasema hey, tukujua. Amen.
Amen.
Sasa nikaenda kila mahali nafikiri nipate Waisraeli wawili, kumbe napata ni zaidi. Sasa hamjui vile nyinyi mnasaidia mimi imani yangu. Hamjui. Sasa mnafikiri mimi nawaletea kitu. Hapana, nyinyi ndio mnanipa kitu. Kwa sasa sioni. Nyinyi ndio mnakaza imani yangu kwenda mbele. Kama nilitaka kurudi nyuma, atichukue ni watu watano, napata kanisa limejaa. Sasa huu mkutano kama huu, si mimi nimewaita mje, nimetumia pesa zangu, ni Mungu ndiye amesema twende. Ni Mungu ndiye amewaleta hapa, si mimi, si mwingine. Basi neno ambalo ningependa mjue kwamba wakati Paulo alisema ningerudi nyuma, nimetwangwa, nimefanyiwa nini, nimedhihakiwa, nimefanywa hivi, nimetupwa chini, lakini kitu kinanifanya naendelea kwa sababu Kristo. Si mimi ndio nimeshika Kristo. Na ukiangalia Kristo ndiye amekushika. Hata wewe hujashika Israeli. Israeli imekushika. Na watu ambao wanasema ati hao ndio wanafanya Israeli inaendelea, ndio unaona wanasema bila sisi haitaendelea. Jaribu. Hata ukifa itaendelea. Hao walijichukua matajiri wote wakasema lazima leo Israeli iende chini. Iende chini. Niliwaambia mnasumbuka, hata mimi mkiniua saa hii nitazikwa na Israeli itaendelea. Hata mkiharibu Nineve watajenga Nineve kuliko. Amen. Hata wakiwa wewe kibizo hapa, hapa itajengwa. Unaona? Kwa hivyo wewe ambao uko hapa usidanganywe. Hata wakati huu ambao vita umetokea, Mungu ametuonyesha mambo mengi, maajabu, maajabu, maajabu Nineve, na tunasema kumbe Mungu unatupenda. Unajua Mungu akichagua mtu haangalii vile unaona. Wewe utaona yeye ni pepo, na Mungu anaona hata kama ni pepo nimemchagua afanye kazi. Na Mungu akikuchagua amekuchagua. Usingojee watu wakusifu, hata wakikwambia mambo machafu, wewe shukuru Mungu. Sema Mungu umesikia? Basi nisaidie. Na uzima ambao Mungu akichagua wewe, uzuri Mungu akichagua mtu anampa roho ya kunyenyekea, anaona dhambi. Anapoona dhambi anasema oh God, chini. Nyasaye konde. Alafu wewe unafikiria unasema mambo ya jana, kumbe aliruka ako mahali pengine. Waangalie wale wezi walikuwa na Yesu kwa msalaba. Mwingine anachekoza Yesu na mwingine anasema Bwana, hata sisi kama tunahukumiwa ni haki tuhukumiwe. Na huyu je? Akamwambia Yesu unikumbuke. Na Yesu akamwambia tutakuwa na wewe paradiso.
Amen.
Unaona? Tutakuwa na wewe paradiso.
Paradiso.
Wakati hao wanafikiria wamekuweza, na kumbe umeambia Mungu nisamehe. Na umeruka. Uko sehemu nyingine. Na hiyo ndio Kristo tunataka tusaidiane sisi wenyewe kwa wenyewe. Unisaidie kwa kunipa mwanya. Huwa nakubali kwamba mambo yakitokea si vizuri kupinga yasitokee, wache yafanyike na upitie ndani ya mwaka. Hata siku yetu huko ukishatoka, kama unataka kwenda kutahiriwa, ukishatoka na umetolewa nywele, hata ufanye nini, hata useme mama au baba, utaenda. Kwa Kwa hivyo nyinyi ambao mko hapa mmetolewa nywele, lazima muende. Msirudi nyuma. Kwa sababu kufikia saa hii kama waasi hawajachukua Israeli, hakuna siku watachukua. Walikuja Ninawi na kivumbi na magari na nini, hata tulienda Kitale mliona maneno walikufanya. Na kama hawajachukua Israeli mpaka dakika hii, hawatachukua. Unajua kile kiliwadanganya wachukue Mama Safina ambaye ni mama yangu, wakafikiria. Alafu watu wengine wako hapo wanalia ati baba amewakataa. Huwa nauliza watu, kama mimi mama yangu mzazi alinikataa na wewe baba amekukataa, nani anasikia uchungu sana? Kwa hivyo Mungu alitaka nipitie katika mchujo huu ili wewe ukiwa na shida nyingine ya kusema ati baba amenikataa, wewe mama amenikataa, nakwambia na wewe uliona. Hata mimi nilikataliwa, lakini bado mimi naendelea na kaza mwendo. Kaza mwendo tu. Mungu alitaka nami pia kama askofu, hapana kaa pe maziwa lala, anipitishe kwa hii moto. Mtu bila kuzuia, nipite ndani ya moto kabisa. Ndio nikitokea upande ule mwingine niko shujaa. Kama hii maneno ingetokea, ningejuaje imani yangu? Ningejuaje hata mimi mwenyewe ya kwamba niko na imani? Na nyinyi mngejuaje pia mimi niko na imani? Kama hii maneno ingetokea, mama yangu kukataa nitaki. Anaenda anaambia watu, oh, nimenyoa watoto wa Mweresa. Na hajanyoa kitu. Yaani nataka tu apate watu. Uongo, uongo mkubwa. Amen. Amen. Lakini Mungu nikaona mama hajakosa. Yeye ako kwa unabii, kwa sababu mwaka 75 unabii ulisema kwamba watu watatu wataasi, na yeye ni namba 3. Sasa yeye anatekeleza yake vile Mungu aliandika atendeke. Kwa sababu kama hangeasi tungesema unabii wa Israeli ni uongo. Lakini lazima aasi kufanana vile unabii ulisema. Na je, nyinyi ambao mnafuata yeye, nani alitabiri nyinyi? Hakuna. Na nyinyi mko na hasara kwa sababu Mama Safina hata dakika hii akisema usamie Yesu, na Mungu anasema umemaliza kazi yako, rudi kwa sisi. Na nyinyi je, mtaenda wapi? Kwa sababu mnafanya bila ahadi. Yeye ako na ahadi, ni lazima atekeleze uasi. Vile mimi niko na ahadi, lazima niongoze Israeli. Wewe kuna ahadi gani kumfuata? Bwana asifiwe. Unaona hii baraka ambayo imekuja siku ya leo Chukura. Uichukue ni baraka tofauti kwa sababu imekuletea vitu vitatu muhimu sana. Una uhakika ya ulinzi, hata ukiwa peke yako, pana ogopa. Kama una bendera, wewe kaza kamba, weka bendera hapa na piga ngoma. Hata watu wakisema ni mwendawazimu, bendera inapepea, lakini roho, roho bilo roho, utapata utakuwa mwendawazimu peke yako. Kuna wengine watakuja anasema na huyu mwendawazimu si tumfuate tukiiga vile anafanya. Hata wengine atakuwa anaiga tu vile anafanya. Kumbe wajui Mungu anawaleta. Unaona watu wengi ambao wamekuja kwa Israeli ni wale walikuwa wanachekelea wale. Wanasema hao ni wendawazimu. Sasa wanafuata tu kwa kucheka. Lakini wakafika hapa wakaambiwa piga magoti, wanapiga magoti, alafu yeye anapigia kengele. Kabisa na nguvu kabisa. Watu wengi ambao wanatufuata, watufuata hata kwa Israeli. Wanatufuata kutuchekelea. Hata vile unaona vile anacheka cheka na kuimba ni kutuchekelea, lakini wanapofika mahali Mungu naye anaweka rubber stamp. Si ulikuwa unachekelea? Sasa wewe ndio utapiga ngoma. Kwa hata ukifanya vituko vyako pale babaika, wewe imba tu hata kama ukiwa peke yako. Ujue Mungu amefungua. Na yeye hawana mema kuzingira hata wale uoni ni wa Mungu. Wako. Ile nguvu ya kutoka nao hata ukiwa peke yako na unaimba kwa barabara, ujue si zako. Mungu ndio amekupa. Na nimewaambia kwamba ujue kwamba mtihani wako ndio majaribio ya Na nyinyi mmepita.
yako.
Kipindi na Bwana imepita. Majaribio yalipokuja hapa, watu wakatoroka wakaenda wapi na wapi, ikawa kwamba wanasema katiba. Na katiba yao ni nzuri kwangu sana. Mtu ambaye amefaidika kwa Israeli na yule anapendwa hata na waasi ni Mweresa. Kwa sababu katika katiba yao wanasema Mweresa alichukua kazi ya ukuhani mwaka 83 na yeye ndio bado kuhani wa Israeli. Niliwaambia Mungu wangu alikuja kusimama wakati mlikuwa mnatengeneza katiba. Na kama Mungu wangu alitoroka, wenu waliwakataza, hii hamwezi kubadilisha.
Amen.
Kwa sababu wenu waliogopa wangu.
Kwa hivyo katiba yao ile ni nzuri kwangu. Mimi nimekwambia hii ya zamani kwa sababu nikienda kule nyinyi mtapoteza kazi. Lakini ile katiba ya waasi mimi bado inanitambua. Inasema mimi ndio mkubwa wa Israeli. Sasa nilikuwa nauliza, hawezi kubadilisha kwa sababu yao inasema mkubwa wa Israeli tangu mwaka 85 kuhani mkuu ni John Mweresa Kiuli tu mpaka wa leo. Sasa hawezi kunitoa. Amen. Na niwaambia hawawezi pia kubadilisha bila mimi kuweka sahihi. Kwa hiyo kuna shida. Na nikamwambia kabla hawajabadilisha mimi bado ni kuhani. Hao wafanye tu, watachoka watarudi. Amen. Unaona kwamba nilikuwa nasema ukibarikiwa Mungu atakupa ulinzi. Unaona vile Mungu alinipa mimi ulinzi kupitia kwa mkono yao wakaniweka kwenye katiba. Na ingawa wote walikuwa wanasema hawataki John Mweresa, ilipofika kwa kuweka jina langu Mungu akanifadhili, wakaweka tu. Na sasa hao wanapohangaika Mungu amenipa amani kwa sababu hawawezi kubadilisha katiba na kunitoa. Kwa hiyo mimi niko na amani kuliko hao. Kwa sababu katiba yao ndio inanitapua. Unaona? So ukifanyia Mungu mapenzi yake vile unataka, hata wale maadui wako watashtukia wanakuweka kwa program. Amen. Alafu wenyewe watakufadhili. Hata kama wataki uje watakuletea gharama. Sasa walipokuja vita Nineve, sasa polisi wenyewe wamewaambia wasikanyage Nineve.
Amen.
Hawezi kanyaga, wasiwadanganye. Wakija Nineve watashikwa na polisi. Na walisemekana wakija Nineve shoot on the spot. Watakula risasi. Na polisi ndio walikuwa upande wao. Sasa polisi anasema hawa ni majambazi, Al-Shabaab. Mweresa ni mtu wa Mungu, lakini hawa ni Al-Shabaab. Sasa tukienda Nineve ni Al-Shabaab, wanatwanga risasi. Sasa kitu kimebaki tu ni kwamba tutakuwa naambia hii Moi's Bridge ni ya Nineve. Unataka kurudi au unataka kwenda? Kanisa ni yetu, lakini watu chukua.
Yes.
Plot ni yetu,
Tuache makanisa yetu.
Yes.
lakini watu chukua.
Chukua. Tutazaa wengine.
So mambo inakuja polepole. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba tukiomba na mpite mtihani, kila kitu ni chetu.
Amen.
Na sasa tunapokuja sasa kwa mambo ya siri ya kubarikiwa. Mungu anapokupa ripoti wewe mama, anataka nyumba yako ikombolewe, siri hiyo usiambie mtu hata bwana yako. Wacha tuangalie. Unaona Abraham wakati aliambiwa nataka unitolee sadaka, Mungu, Abraham akauliza Mungu ni sadaka gani? Wewe chukua tu mtoto yako umlete. Yeye hakuambia bibi yake. Angeambia Sara, unajua Mungu anasema tuende kuchinja huyu mtoto tupate. Unafikiria Sara angesemaje? Sara angeambia Isaka toka tu tuende. Sasa Mungu amengelaumu Abraham, mbona mimi nakupa siri na unaambia bibi yako? Unatambua. Kwa hiyo Mungu akitaka kubariki, hata sadaka unaleta hapo usiambie bwana yako. Na ukiambia bwana yako ati mimi nataka kupeleka shilingi 100 kwa biashara, sababu tulilala njaa jana, kumbe kuna pesa. Italeta shida. Wewe mwenyewe kubebana vile Mungu alisema ufanye vile Mungu ametaka. Na hata kama Mungu amesema simu ya kwamba hii ng'ombe ya maziwa peleka, usiambie bibi yako hii ng'ombe napeleka. Wewe fumbua kama analala, upeleke. Apate ng'ombe hakuna. Kwa sababu ukimwambia hutapeleka, na ukipeleka Mungu atakataa. Okay, tuangalie nani aliambia bibi yake siri ya vitu vya kanisa. Anania. Anania alipouza akaambia bibi yake ati hii inafaa tupeleke. Bibi yake akamwambia yote. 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 Na mimi hapa bibi yako unaniacha mkono tupu. Si unipe kidogo ya kununua viatu. Sasa Anania akaona ni kweli bibi yake analia.
Hana viatu.
Hana viatu. Akamgawia kidogo. Ati akapeleka. Sasa Anania naye anaenda anaambia wazee ati hii kweli. Unasema ukweli Anania, hii ndio uliuza pale. Mbona wakati wa kwanza, wakati shamba lile lilikuwa lako na ukapeana lote kwa Mungu, mbona sasa umeuza, sasa umebadilika nia? Ilikuwa tu hivyo. Okay, sawa. Hajakaa ndio huyu anakufa.
Bibi yake naye kwa sababu walisemezana tusiende pamoja. Wewe wacha mimi nitangulie na wewe unifuate. Kuja hajui kitu gani kimetendeka. Anasema anakuja na neighbor. Imeleta. Ananiambia imefika yeye. Ulikuwa unasemaje? Kweli mlipa mliuza namna hii? Tena kumbe wewe umeshirikiana na bwana yako kuja kudanganya roho. Basi yeye miguu ambayo ametoka kuzika bwana yako nimebariki. Tena akafa. Usijaribu kushirikiana kwa sadaka ya Mungu na bibi yako na mtu mwingine, itakuua. Hiyo ndio sasa inakuja, huwezi kupata baraka mkishikana, kila mtu na yake. Ndio Mungu amesema pale utabarikiwa kivyako. Unapoingiza mwingine kwa baraka yako itaenda. Ndio unaona hawa walijaribu kuingiza baraka yangu kwa yao na yao kwa yangu, nikakataa. Hata wanauliza mama yangu, wakati kiwe aliniombea, si ulikuwa? Alisema utanisaidia. Hakusema. Alafu nauliza hawa vijana, nyinyi mlienda kufanyia uchaguzi Mbale, mlinichagua kwa askofu wenu? Mtu alinichagua abebe mkono? Hakuna. Sasa mimi mtu aliyenichagua nyinyi hamjui. Kama hamjui, mnanitoa kwa kazi ambayo hamkunipa. Bwana asifiwe. Naambia nyinyi muende na yenu ya Mbale, lakini mimi hamkunichagua. Kwa hivyo hamwezi kunitoa. Maana nimewadanganya mtatoa mwele, hamwezi. Mlinichagua. Hakuna leta minute. Yeah. Sasa wako na barua ya kusema Chediwa alichaguliwa Mbale. Nauliza registrar. Na mimi barua yangu ya kusema mimi si askofu wa Israeli, leta. Anashinda kwa sababu anajua akileta atafungwa. Na mimi sina barua ya kunitoa. Na kama sijatolewa, yeye amechaguliwa na nani? Nikamwambia okay, sasa wewe kama umechaguliwa sitakataa, Israeli kubwa. Wewe ongozea Mbale, mimi niongozee Nineve. Sasa kuna ubaya kweli? Bwana anataka fuata hii Mbale afanye nini? Lakini itafika wakati ambapo tutaanza moja kwa moja kusema okay, shamba hili ni letu, hii kanisa ni letu, watu chukua, lakini kanisa ni letu. Bwana asifiwe. Inafaa ujue kwamba Mungu akiamua atakubariki, hata watu wafanye nini hawatapata. Kuna wengine ambao niliwaambia nyinyi asali iko kwa Israeli, lakini kupata hiki kikombe cha asali kijae kikombe kimoja inachukua muda.
Ushike kwa mkono huu.
Ushike kikombe mmoja kimejaa ni shida. Lakini kuna watu wengine ambao wamepata asali kwa kikombe, badala ya kulamba wanakunywa. Israeli, asali ya Israeli hawakunywa, hawaweki kwa mdomo, wanakunywa, wanalamba na kidole na kijiko kidogo kidogo. Ukianza kunywa unahara na unakufa.
Ukiona
Iko na style ya kunywa na kutumia, na ukitumia vile Israeli nataka, utakaa kwa Israeli mpaka Israeli itakuzika. Sasa nilikuwa nasema hivi, usidhani wewe ndio umeshika Israeli. Wale walidhani wameshika Israeli, Israeli imeshika wewe. Ukijua Israeli imekushika, ikikwambia kaa unakaa, ikikwambia simama unafanya nini? Ikikwambia imba unafanya nini? Wewe huwezi kuambia Israeli kaa, na utaambia Israeli imba, na utaambia Israeli simama. Israeli itakwambia, na ukiamua tutasema hivyo itakutupa nje. Kwa hivyo hawa wametupwa na Israeli, sio wametupa Israeli, Israeli imewatupa. Hiyo ndio tofauti. Na wewe bado Israeli imekushikilia. Sasa kama ikikushikilia ikwambia kaa unafanya nini? Ikwambia tembea unafanya nini? Lakini wakati utaanza kusema mimi nakwambia Israeli utembee, wewe ndio utatembea. Itakutupa. So ukikaa kwa Israeli, ukae na siri ya imani ya kukaa ndani ya Israeli. Sababu Israeli iko na imani yake na pia iko na siri zake. Kama utambui siri za imani ya Israeli, utatupwa. Amen. Utafanya nini? Israeli itakutupa. Na hakuna mahali utaenda. Hata uchafue Israeli, useme ni malaya, oh ni nini, haitaharibika. Utatuma matope kwa kanzu yangu, lakini Kristo ataosha. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimekuja kuwaongeza. Mlikuwa mnafikiria ati Nyinyi ndio mko vibaya, nyinyi ndio mko vibaya. Lakini vile nimewaona hivi, mnaongeza mimi imani. Sasa nyinyi mkianguka shauri yenu. Kama mimi mmeongeza, mnanipeleka mahali pengine, tena naenda kuona wengine. Yes. Ndio sababu mimi sitarudi nyuma. Kwa kila mahali nimeenda, nimeona Israeli. Ndio watu walikuwa wanakuja leo wanapata, mimi ndio nawaambia simama imara. Unayumba yumba nini huko msemwa? Simama imara. Sasa anasema bishop mwenyewe tulikuwa tunafikiria yeye ndiye anafaa alie. Yeye ndiye halii kwa sababu mimi imani yangu mmenisaidia. Amen. Kwa hivyo tumeona siri ya baraka siku ya leo. Usije hapa ati unawakilisha mtu, unakuja hapa kuwakilisha binafsi. Na unapowakilisha binafsi umepita mtihani. Wakati Abraham alienda pamoja na Isaka, hata Isaka amuuliza, "Baba, unaenda kupeana nini?" Akamwambia, wewe nyamaza, Mungu mwenyewe anajua. Amen. Mungu ndiye anafanya nini? Na nimewaambia kama Abraham angeambia Sara, unajua huyu mtoto Mungu amesema tupeleke, Abraham angeenda kwa mlima peke yake.
Peke yake. Mtoto amerudi na kuni nyumbani.
Yes. Wangepigana hata Sara angempa kofi. Wewe unasemaje? Huyu mtoto mimi ndio miezi 9 ilikuwa yako. Abraham angepata maswali. Lakini Abraham aliposikia sauti ya Mungu akachukua tu mtoto peke yake akamwambia mama, tunaenda kwa mlima. Na wakatoka na yeye. Na hata kijana muuliza, na baba, sasa tunaenda kufanya nini kwa mlima? Wewe tuende tu, Mungu ata. Hata wewe ambaye unapeleka kwenda kwa kichinjio, umwambie ni wewe unaenda kuchinjwa. Hata kuku ikiambia leo unaenda kuchinjwa, kuku inatoroka. Sasa inakuwa binadamu. Amen. Shika yale ulisikia na ushike na imani yako na ushike na siri za imani yako. Ukiwa tuko Israeli na imani peke yake bila siri, umeanguka. Hutamaliza. Hutamaliza. Imani yako ya Israeli iko na siri yako, na kila mtu ako na ufunguo wa siri yako, na siri yako unapoambia wengine ujue watafungua na wewe utaanguka. Wakati Samson alikuwa na siri ya imani yake asinyolewe, na alipotoa siri ya imani yake ya kwamba ukifanya hivi Delila, mimi nitaisha, aliisha. Wakati natoa siri ya imani yako kwa Israeli kwa watu wengine, watakapogundua siri ya imani yako kwa Israeli, wewe umeangamia. Sasa Musa amesema hapa, yeye alikuwa anabaki na yeye, bibi yake anaenda huko. Alikuwa anaenda huko. Lakini sasa akarudi. Yes. Kitu moja. Akaenda. Na wewe ukabaki. Na ungemwambia angeenda na wewe. Ulifanya vizuri kumwambia siri yako. Lakini sasa nimekuja. Amen. Bwana asifiwe. So uwe hata kukaa hapa kanisani, hata kama wewe ni peke yako, inafaa ujue imani yako kwa Israeli na ujue siri ambayo inazungusha imani yako. Siri ndio engine ya imani yako. Na hiyo inafaa kila wakati unaiosha, unaibembeleza, unaipaka mafuta, unaona vile inaendelea. Siri ya imani yako ni muhimu sana kwa imani yako. Sote tuko kwa Israeli, tunapiga ngoma, lakini kuna wengine wanapiga ngoma na sababu, na kuna wengine wanaimba na sababu, na kuna wengine katika Israeli mnaimba tu na yeye anaangalia tu, lakini asikia tamu, sio kwamba anakataa. Anasikia tamu, ukikataa kuimba atakilalamika, mbona hamkuimba leo? Yeye haikuwa mkataa. Na yeye mwenyewe haimbi. Lakini anataka kusikia tu vile mnaimba. Kuna mzee mwingine ananiambia, Bishop, kama kuna mtu anakuja kaa ndani ya kanisa na afanye kitu, hata sadaka atoi, yeye ni yule tunasema escort. Sababu escort mnapoenda mahali haingii kwa nyumba. Kwa kama kuna watu wengine ni wazuri kwa kanisa wanakaa tu, mkifanya kitu wanakaa tu, lakini wanakaa. Unajua hata kama wanakaa hapo na mtu alikuwa anataka kuja kuiba kitu kwa kanisa na apate umekaa kwa kiti, atatoka. Hata kukaa tu kwao ni kuzuri. Hata kama hawafanyi kitu, bora tu wanakaa. Kwa sababu wanaongeza hesabu. Bora bana. Nimesema hivi.
Alafu kuna wazee wa Kiafrika wanasema otegomba kumatako guwacheda owena gogo gogo gakuduka muri logo lilo kweli. Mawana muntu alani iyambi yena kuze mwitwe logolo utateba bwayi yambi da mali change haya. Labda wale hawakusikia ninasema hivi. Kuna methali ya Kiafrika inasema usitamani matako ya mwenzako, sababu wewe kuna yako, hata kama ni ndogo ni ya, na kama ni kubwa ni ya. Hiyo ni methali ya Kiafrika. Alafu kuna mwingine anasema kwamba mtu akinyamba usimuulize amenyamba sababu gani, muonyeshe choo, kwa sababu mafi iko tayari kwa tumbo. Huwezi kunyamba kama una mafi kwa tumbo. Imejikaanga iko tayari, ndio hii inataka ku. Lakini tofauti ya kunyamba, wazungu wananyamba tofauti, sisi tofauti. Mzungu ananyamba, wow! Anasema I'm the one, I'm sorry, I'm sorry, I'm the one. Lakini Mwafrika nani si mimi na huu ni wakati wa kubarikiwa. Kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe, na ndivyo Mungu atakupa ulinzi, atakufadhili, alafu atakupa amani.
Mwenyewe.
Mungu awabariki.
Amen.
Nyasaye Dada, Nyasaye Mwana, Nyasaye Roho, mizi yakamiza ubuguza bugwe mumaroba magunamu Baba, kandi bundi Baba buduke ihale nibuyinzire miyinzi lwa Yesu Kristo yakuzanazia iguru.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Amen.
Bwana na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Tushangilie kwa makofi.
Haleluya. Basi tunaenda kuomba Baba apeane mafuta. Nyasaye Dada, Nyasaye Mwana, Nyasaye Roho Mtakatifu, mtumishi wako Baba Askofu Mkuu wa African Israel Nineveh Church, mafuta hii ilimwagwa hata na baba wetu mwanzilishi, baba wetu David Kibuli wa kwanza. Mfalme, mafuta hii aliwekewa kwa mkono kupeana kwa watoto wako. Yesu, iwe ni mafuta ya baraka. Atakapopeana atabarikiwa na wao mahali wanaenda wabarikiwe. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen. Twaomba baraka, twaomba baraka, kweli twaomba baraka, twaomba baraka. Mungu yu mwema atatubariki, kweli Mungu yu mwema atatubariki. Kweli twaomba ushindi, Yesu twaomba ushindi, kweli twaomba ushindi Baba, twaomba ushindi. Mungu yu mwema atatubariki, kweli Mungu yu mwema atatubariki. Oh, kwenyanga likasitwa, kweli kwenyanga likasitwa. Onyasaye nomulayi, Onyasaye nomulayi.
Iende nyuma.
Oh, twaomba baraka, kweli twaomba baraka. Mungu yu mwema atatubariki, kweli Mungu yu mwema atatubariki.
Kuna vile tayari chikutianga chisingi. Ay,
Kweli twaomba baraka. Yesu twaomba baraka. Kweli Mungu.
Na watumishi wako na kuandamana nao na kemea zikaondolewa katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Mungu wetu nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Umetembeza watu wako umbali huo na sasa tumefika hapa. Baba, uzidi kuwabariki, ubariki hii mission station ya Chukura na ubariki watu wa Moi's Bridge. Hata watu wametoka Eldoret na sehemu mbalimbali, Mungu wetu wabariki. Wametoka Kakamega na sehemu zingine wabariki. Baba, sadaka zao zibariki. Mabaya yote na ajali na kemea zikaondolewa. Magonjwa aina mbalimbali na kemea zikaondolewa. Mungu ukawabariki wanapoondoka hapa, kila mahali watatembea, uwe Mungu wao. Baba, wanaotumia miguu, wanaotumia magari, wanaotumia baiskeli na pikipiki, uwalinde. Baba, kazi zako zitendeke. Kwa jina la Yesu Kristo naomba.
Nyumba ya Daudi, nyumba ya Daudi.
Tupange laini, nataka tusalimie baba askofu. Tupange laini. Tuanze na watoto. Tupate paper bag ingine, tupate paper bag ingine. Tusalamie laini hapo ya kusalamia baba askofu. Tupate laini.
Baada imeendelea, Kristo upate kuibariki. Askofu wetu tunaweka katika mkononi mwako, upate kumwongoza na upate kumlinda, na umpake kumpeka mafuta. Maovu na mabaya utamshindia, maovu na mabaya utaondoa, hapa mchafu upate kushinda. Ili naweza zunguka katika mji huu nadhani kwa jina la Yesu upate kuondoka. Yesu Mungu ubarikie. Sijataja Roho Mungu utaje. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Basi mbarikiwe.
Basi Bwana asifiwe. Kuna chakula mahali hapa.